Mwana furaha sana leo.
Leo furaha kwa sababu timu imecheza vizuri na imeshinda. Hiyo lazima tufurahi. Na sisi wana Simba furaha ni kawaida yetu kwa sababu hii timu yetu mnavyoiona tunaenda taratibu taratibu. Al Ahly ameanza taratibu taratibu na sisi tumeanza taratibu taratibu. Huwezi kukurupuka. Umeona watu wameanza na goli 5, wameshinda 5 mara 2, jana kimoja. Kama mgonjwa wa kisukari ndo taratibu Yanga anaporomoka hivyo. Msije mkashangaa mtu akaja kufa matokeo paa, kumbe mwenzetu degedege limeshaanza kumshika. Kwa hiyo tunawaambia ndugu zetu wa Yanga, ushindi ule wa Tigo Pesa, ushindi wa Tigo Pesa mpaka half time bila bila, mnaenda vyumbani mnanunua kaze, toa forward ingiza, toa mabeki ingiza forward. Mchezo ule sasa hivi huko mbele hakuna. Kuna akina mashujaa kwao Kigoma huko. Ukiingia umeinamishwa, ukitoka umeinama. Umeelewa hiyo? Kwa hiyo tumeshawaambia namna Simba tunavyocheza, tumejipanga na tunaenda taratibu. Ila tu ni waase watu wa Simba, mashabiki wa Simba, tumwacheni kocha afanye kazi yake. Upashikuna na ushakunaku tuachie wanawake wa Magomeni. Leo
Robertinho mitano tena.
sio mitano, Robertinho 10 tena.
Aendelee kuwa Simba milele.
Timu inacheza, kocha kaja, timu hajafungwa ligi msimu wa pili huu. Hakuna timu ambayo si imetusumbua kwenye ligi. Tunataka nini? Mpira unatembea, ngoma unamuona.
Robertinho ana baya.
Ana baya. Ila sisi kuna watu wanafiki.
Ape maua yake.
Maua yake lazima apewe. Kwa hiyo tunachosemea sisi wana Simba, tumwache kocha afanye kazi yake na sisi mashabiki tubaki kushangilia. Hiyo ndio kazi yetu sisi. Masuala ya kocha atoke, tutakuja kumpiga mtu hapa Taifa. Timu inashinda, mnataka nini?
Inonga vipi pale?
Kiukweli kwanza tuna masikitiko kwa sababu tunaenda kwenye mechi ngumu, mechi ya klabu bingwa. Lakini pia tuna mechi na Al Ahly tarehe 20. Kwa hiyo kitendo ambacho wenzetu wa Coast Uganda walichotufanyia na yeye ni mtoto wetu, kiukweli ni kitendo kibaya. Hatujafurahishwa nacho.
Hamjapenda.
Hatujapenda kwa sababu ule sio wana michezo na sio mpira. Mpira weka chini tuone mambo yaende, timu ifunguke, watu washinde. Huo ndio mpira. Lakini kitendo alichokifanya mtoto wetu tuliomlea wenyewe, Aji Uganda ni mwanetu Simba, lakini kitendo cha leo atuombe radhi, tumsamee baba zake. La sivyo ataendelea kuhangaika, atatangatanga, utafikiri kuku wa kienyeji.
Mmeanza kushikilia moyo kuona Inonga inawezekana kawa nje.
Kuna watu wengi pale, kuna Hussein Kazi yupo nje, kuna yule janaume lile Kennedy Juma Sengele Maboy bado linaendelea kukandamiza kama ulivyoona. Katoka Inonga bado timu inacheza. Lakini tunachosemea sisi kuna kikosi cha kwanza, mwalimu ana mipango yake. Inonga ni mmoja wa wachezaji ambao wapo kikosi cha kwanza. Kitendo cha kumkosa leo na mechi zijazo kidogo kwetu sisi hatuwezi kusema pengo. Kuna kakamwanya kidogo ambacho tunaweza tukasema katatuharibia formation ya timu yetu.
Magoli ya Baleke unazungumziaje?
Baleke ni mchezaji ambaye kilichomtokea Zambia kilikuwa ni siku mbaya tu mchezoni. Leo tumeona Baleke kafunga goli 3 hatiki yake ya kwanza, mambo mazuri. Na leo hii mwanaume anaongoza na goli 5. Sasa msimu huu yule waliokuwa wanamtegemea Manywele, sijui Manywele hayupo. Msimu huu tunataka twende hivi hivi, watuletee mwingine. Kuna mchezaji kaletwa mpaka leo yupo mwali, anaitwa Afizi Konkoni. Kucheza achezi, yupo ndani utafikiri mwali wa Kizalamu. Tunataka Yanga watuletee. Kuna yule mwingine wanamuita Pacome Zuzu. Jana kacheza katolewa. Wanamfananisha na Chama. Chama safari nyingine. Wamtoe mwali. Tunachotaka sisi Yanga wamtoe mwali ndani, Mkole na Mbiga lini? Watutolee, watuingizie huyo Konkoni tumuone. Asante. Mwakitalima huyo hapo.